Katika zote zilizokuwa safi hapa ni safi zaidi. SabaSaba haijawahi kutokea miaka yote, lakini hii imekuwa adhimu katika zote. Salim mwanangu Ahmed langu jina katika kipindi cha Upendo. Tupo hapa kwa ajili ya kusambazia wewe upendo. Utakwenda kuwasikiliza wote ambao wao wamekuwa ndani ya upendo huo, lakini ndani ya upendo kuna mapenzi. Unajua nani alianzisha mapenzi? Kaa na mimi, baki humo. Bwana Pierre, mambo vipi?
Yeah. Fresh fresh.
Mazuri.
Mambo mazuri.
Sawa bwana.
Yeah.
Bwana mheshimiwa amefanya mambo mengi sana mazuri.
Ndio.
Kafanya mambo ambayo kama haifai hivi kuendelea kupiga kura, labda akisema mfano bwana, mimi nataka kuna hela hizi hapa nizitoe, ardhi ya Tanzania ni kubwa sana, vijana muende mkalime, alafu mkishavuna serikali itauza, kwa sababu nchi ilivamiwa hapa katikati na janga la corona. Kwa hiyo kuna nchi nyingi duniani kuna nchi zina njaa sana, tupeleke chakula. Wazo hili wewe unalikubali unalikataa?
Wazo hilo kwa sababu amesema kwamba natoa hela hizi hapa mkalime, ili ni zuri sana, wazo hilo ni zuri. Ni zuri sana.
Wewe unaliunga mkono kabisa, au sio?
Naliunga mkono kabisa. Hata mimi mwenyewe nitaenda kulima hata vitunguu nitalima.
Wewe kulima utamtuma mtu au unalima mwenyewe?
Nimekabidhiwa mzigo, kwa hiyo mimi ninachofanya najua mimi mwenyewe ili nini mazao yapatikane, na mapato yapatikane na nchi yetu iweze kupata.
Au sio?
Yeah, ni
Mimi najua wewe ni mtu wa burudani na unapenda burudani nyingi sana, lakini una 10,000, au sio bana?
ndio.
Kuna nyumbani na kuna burudani.
Ndio.
Burudani nikimaanisha kwamba kinywaji na nini na vitu kama hizo.
Ndio.
Wapi unagawa fungu kubwa, nyumbani au kwenye burudani?
Mimi fungu kubwa kwanza nagawa kwanza kwa Mungu kwanza.
Okay?
Nagawa kwa Mungu afu mambo mengine ndio yanafuata.
Au sio?
Kwa sababu yeye ndo amesababisha mpaka mimi naweza kufanya burudani kama hii.
Au sio?
Kwanza lazima kwanza nimfikirie yeye.
Fungu la 10 la kutoa. Au sio?
Afu mambo mengine yanafuata.
Au sio?
Yeah.
Hapo. Pierre, mimi nataka tuzungumzie kitu kimoja ambacho kinakuwa watu wengi wanakuwa wafahamu. Watu wengi sana wameipokea vizuri kabisa, na SabaSaba toka zimeanza, SabaSaba hii imekuwa ya kupigiwa mfano sababu wasanii tumekuwa kwa pamoja. Zamani ulikuwa unakuta msanii mmoja mmoja ambaye amealikwa, labda huyu kaalikwa hapa, huyu kaalikwa pale, lakini safari hii tuko kwa pamoja, usio bana, na tumejaribu ku display biashara zetu na vitu kama hizo. Wewe binafsi yako unamwambia nini yule ambaye hakuipokea hii fursa?
Mimi nasema fursa hii aipokee kwa mikono yote. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya watu huwa wanaona watu wanaona tu wasanii katika Insta na nini. Sasa kwanza namshukuru sana hata huyu Zamaradi alivyotayarisha hii kwa wasanii wote.
Yeah.
Mimi nilikuwa napenda kwanza wasanii wote wawepo, ili watu wawaone na shughuli zinazofanyika na shughuli wanazozifanya, na isiwe tu hapa hapa tu SabaSaba, ikiwezekana ifanyike hata mikoa mbalimbali, kwa sababu kuna wengine pia wanatamani sana kuwaona wasanii kama hivi na shughuli zao wanavyofanya, wanapenda sana na wanawapenda.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Yep. Ah. Yep. Kuna kitu ambacho mimi nataka tuongee kuhusu kuambia mashabiki zetu. Mashabiki zetu of course wanatupenda na wanakuja kama hivi, lakini kuna kitu ambacho mimi binafsi yangu ukiniuliza, nataka wao watuunge mkono kwa biashara ambazo tuko nazo, kwa vitu ambavyo tunafanya, umeelewa vizuri bana, kwa sababu sisi tuko kwa ajili yao, si ndio?
Ni ya Zamaradi, lakini shughuli zangu ziko zinafanyika kama kawaida ambazo ni za furniture, ambayo nafanyia hata
Okay. Kama kawaida. Okay. Kwa nataka kuniambia humu ndani watu walivyojenga jenga mabanda yao, banda la Irene limependeza, banda la pale la Gabo la nani limependeza. Wewe ndio umesababisha nini vitu hivi? Sawa.
nimeangalia pale kwa Gabo pale napo nimeona tu pamejengwa kwa mpangilio.
Yes. Okay.
Yeah, because naona sehemu zote tuseme yani iko vizuri, yeah, zimeenda vizuri na SabaSaba kwamba imekucha.
Zimeenda vizuri. Okay.
Nadhani tumejitahidi tuseme
Omba Mungu pia SabaSaba inayokuja inayokuja inayokuja, tuendelee kuwa sisi. Lakini kitu ambacho naishauri labda serikali au wale wachaguzi ambao wanachagua kwamba SabaSaba mwaka huu nani ametia fora, ule msemo unaomaliza kusema kwamba wale wachawi wote wanaotunyoa usiku basi wafanye masiara asubuhi mapema, watufanyie na klabu kumangisha mwisho kieka.
ili tuonekane kwamba tumeng'aa. Maana sio watatupigia tu saa 9 za usiku.